Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu popote pale unaponiangalia. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali cha kukutana tena kama wanafamilia wa Seer. Tunamtukuza Mungu na tunamuinua yeye aliye tumaini letu, bado anatutetea mpaka sasa, bado anatupa faraja mpaka sasa. Kama wewe ni mgeni na mara yako ya kwanza kuingia katika video hii, tunakukaribisha. Hii ni familia ya waonaji, Seer Family, na we are connected spiritually, huku Yesu akiwa kiini cha familia hii. Kwa hiyo karibu sana, tunamwamini Yesu Kristo Masihi. Karibu sana kwenye familia hii. Ukitaka kujiunga basi subscribe pale kwenye channel yetu ili uweze kuwa sehemu ya familia hii. Na wewe unajiunga katika vipindi hivi vinavyoruka kila wiki. Baba, tunakushukuru. Asante kwa siku ya leo, asante kwa ulinzi wako. Asante tumaini letu. Zaidi yako hakuna. Zaidi yako hajawahi kutokea na hatakuja kutokea. Tunakusifu siku ya leo. Tunapokea utukufu wote, heshima na adhama. Tunanyenyekea siku ya leo Baba, tunaomba upate kuongea na sisi siku ya leo. Mioyo yetu i tayari, masikio yetu yako wazi, tupo tayari kupokea neno kutoka kwako litakalotubadilisha, litakalotuongoza, litakalotuonyesha dira, litakalotupa nuru, litakalotupa mwanzo mpya, litakalotupa nguvu ya kusogea, nguvu ya kupiga hatua. Tunalihimidi jina lako. Asante kwa uwepo wa malaika ambao wako pamoja nasi siku ya leo kutuhudumia mahali hapa. Na mimi kama chombo chako Baba ninajitoa kwako, unitumie vile upendavyo. Sema na watu wako. Tunaomba haya na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki sana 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 sana. Kwa watu wote ambao wanaona kama wako chini, wanaona kama hawawezi kusogea tena, wanaona uzito ndani yao, ni maombi yangu Mungu akupe faraja, akupe nguvu. Yeye ndio awe hatua yako, akuoneshe dira, akuonyeshe nuru. Ni maombi yangu Mungu awe pamoja nawe. Uwezekano upo kabisa wa wewe kukusogea tena, wa wewe kupiga hatua tena. Upo ndani ya Kristo. Baba, nakushukuru. Asante kwa watu wako wanaonitazama, wamekukimbilia wewe siku ya leo. Naomba upate kuwaonekania, naomba ukapate kuwapa amani, warejeshe furaha tena, warejeshe nguvu ya kusogea tena. Ni maombi yangu haya Baba, kwa utakuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana. Siku ya leo nina ujumbe ambao nimeambiwa nifikishe katika mwili wa Kristo, ni uwasilishe. Na yote unaonisikia, naomba unisikize kwa makini sana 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 sana. Sitaongea vingi, lakini nitaongea vitu baadhi. Na huu ujumbe ambao Mungu ameniambia niongee na mitume. Mitume ndani ya mwili wa Kristo kiujumla. Kwa hiyo Kama umesikia hii na wewe ni muhusika, basi ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Kuna movement ambayo inakuja, inaanza. Na mitume ndo niliwaona wengi. Yaani kuna movement, muinuko fulani ambao unakuja, uamsho fulani ambao unakuja. Lakini wengi niliowaona katika mtembeo huu ni mitume. Sasa leo nimeambiwa nije kuongea na mitume. Mitume mtadaiwa. Mitume mna task. Mna task kubwa. Mitume mna task kubwa ya kufanya. Na hili jambo Mungu aliongea nao toka muda mrefu sana. Kila mtu binafsi kwa namna yake. Lakini ni kama wamepuliziwa usingizi wa rohoni. Yaani usingizi wa kiroho kabisa. Mitume wako wapi? Mitume mpo wapi? Mitume amkeni. Mitume amkeni. Zipo characteristics za mitume, mababa zetu waliotutangulia ambao ni mitume, wakituonyesha mfano kabisa namna ya mitume wanavyotakiwa kuwa. Na Paulo pia kuna maeneo mengine alikuwa anatoa maongozi kwa mitume, yeye kama akiwa mtume, kitu gani anafanya, kitu gani anaenenda, tabia gani anakuwa nazo, namna gani anakuwa, alituonyesha. Na hizo characteristics mnazo humo ndani, sema kuna usingizi umepigwa wa kiroho kwa mitume. Mitume, mitume, nitataja tena mitume. Usidhani kwamba muda upo, muda umeisha. Mitume, kazi mlizonazo ni nyingi. Mitume, muda umeisha. Tutakuja kila mtu, ikiwemo na mimi pia kama mtumishi wa Mungu, kutoa hesabu zetu. Mitume, kipindi hichi mna, kama sijui kama unaelewa hichi kipindi cha mwisho ni kinafananishwa kama kile kipindi ambacho mitume baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu walihubiri Injili, walisambaza gospel. Ukisoma Warumi 15 mstari wa 15 mstari wa 19 na Waefeso sura ya kwanza mstari wa 23, wakisema sio kujidai kule, wanasema kwa sababu wanasema tumeieneza Injili ya Kristo. Task waliopewa wana mpaka kusema kwamba nimeifanya. Anasema kabisa wazi kwamba jukumu nililopewa nimelitimiza. Sasa ninaongea hivi kwa sababu yapo majukumu mitume mmepewa mkiwa katika maeneo mbalimbali mwili wa Kristo, kwa mwili wa Kristo kwa ujumla, maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, popote pale ulipo, ni ndani vijijini, ni ndani, ni mijini, task mnapewa na kila mtu ana task yake, lakini visingizio ni vingi, sababu ni nyingi. Kwa sababu ni hivi, sina hichi au wamenifanyia hichi, siwezi kufanya hivi, sasa nitaendaje? Unasubiria nini? Unasubiria kupelekwa kwamba sikiliza, Kuna mahali hapa Paulo alisema, ngoja nikuonyeshe. They were dishonored. Nyinyi mnakuwa honored, wengine mitume, yani Paulo kama mtume alikuwa anajielezea kwamba alikuwa dishonored. Nyinyi mlikuwa honored, lakini sasa hivi usipompa heshima apostle, nakuambia kimewaka moto. Yaani nakuambia atakiwasha. Ngoja uone characteristics za mitume. Ana sio nikwambieje. Kuna mateso ambayo Yesu alipitia, mitume walipitia. Yaani wako tayari kusulubiwa, wako tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo, wako tayari kuvumilia. Leo hii ngoja nikueleze Paulo alichosema hapa. Ila sasa hivi we yanakwambia, hey, we ndo nakuelezea wewe hivyo. Ujue sasa kitu gani ambacho unakisingizia mpaka sasa hivi hutaki kufanya task ya Mungu, hutaki kufanya unasema oh, kanisani pale alinijibu vibaya, na wewe tena na wewe unaacha. Wewe wenyewe alafu unasema mtume. Ah, wewe wenyewe mitume, nyewe mitume. Mungu anisamehe kwa kweli. Mungu anisamehe kwa kweli. Lakini nimeambiwa niufikishe huu ujumbe. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Nitaanza kuanzia mstari wa 9 mpaka na 13 na kuendelea. Nasema maana Paulo huyo, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho. Kwa hiyo ukiona maeneo ameandika sisi kuanzia hapo ni anajiongelea mitume, anaongelea mitume. Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho, kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo. We are fools for Christ. Ehe, ndo namna ambavyo ndo inaonekana hivyo. Sisi, anasema lakini nyinyi ni wenye akili katika Kristo. Lakini nyinyi ni wenye akili katika Kristo. Mnaonekana wapumbavu, mnaonekana kama tamasha kwenye naniliu. Whatever watakavyokuona. Mitume hawakujali, yani whatever watakuona achana nao. Lakini unajua nyinyi ndio wenye akili katika Kristo. Nyinyi mnaotembeza injili ya Kristo. Nyinyi ambao ni waanzilishi. Nyinyi ambao ni foundation. Mitume. Nyinyi ambao pia ni mababa wa kiroho. Naongea hapa characteristics, naongea hapa sifa. Ehe. Nyinyi mnaambiwa ndio wenye akili. Lakini namna ambavyo dunia itakavyokutazama, mtaonekana kama hivyo. Mtaonekana kama matamasha, mtaonekana kama vichaa, mtaonekana kama hivyo. You'll be dishonored, hamtoheshimika. Lakini nyinyi mnaheshimiwa kwenye ufalme wa Mungu. Anasema sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini nyinyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini nyinyi mna nguvu. Nyinyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi. Ehe, tena hatuna makao. Ehe, kisha ila kuna mtu hapa anasema, hey, Mungu naomba nisamehe. Naomba kwanza niendelee kwanza. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi na hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi ya mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Wewe leo umtukane, so umtukane tu, yani mwambie tu, yani maneno ya ajabu tu apostle, uone hilo zingata. Yeah. Alafu mnaambiwa mbariki, lakini mkitukanwa utaona apostle ametoa maneno, utakuta apostle ametoa maneno ya kulaani.
Hayo ya
Yani anakulaani mpaka wewe utasema he, hivi vipi? Ni wewe au ni nini? Hapo unasema mimi ni mtume. Mtume hujui ladha ya persecution, hujui ladha ya kusulubiwa, hujui ladha ya kuugulia kwa ajili ya Kristo, ya kuvumilia kwa ajili ya Kristo, kwa sababu utaki 1 2 3, kwa sababu mimi ni, kwa hiyo nataka kuheshimiwa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Nasema tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Paulo, mtume Paulo anajielezea, anaelezea sisi mitume, yani nyinyi mitume. Lakini mtume huyu wa kanisa la leo anataka vitu vyote, yani heshima nini na nini zote zije hapa, yani zije, yani muda wote, yani yeye atembelee tu, yani kwenye yeye akiudhiwa, yani yeye anataka kutoa laana, anataka naye kunini, anataka kulipiza, anataka kurusha maneno, anataka kunini, anataka kuja nimuonyeshe huyo. Hey. Naelezea uhalisia, naongelea uhalisia kwa sababu ni kitendo ambacho anaona nyakati za mitume muda umefika na ulifika muda mrefu, lakini mitume wamepigwa usingizi. Kila mtu ana sababu yake. Paulo anasema hata hamna makazi, hana makao. Lakini sasa hivi watu wamekaa wanasema sasa jamani, siendi kwa sababu sijapelekwa. Unasingizia bado kuifanya kazi ya Mungu, unaisingizia bado kufanya, hutaki kuanza. Nyinyi maaposto mmepewa kibali kikubwa cha kuanzisha vitu, cha kuanza movement, za kufanya uamsho, za kufanya 1 2 3, ya kutengeneza misingi fulani. Nyinyi pia ni ma spiritual fathers. Kisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 utaona Apostle Paulo yeye analea kama vile baba anavomlea mtoto. Lakini unaongozaji? Umeona Umeona Paulo alivyokuwa anaongea hapa? Umekuwa kama baba wa kulaani tu. Kweli wewe unakaa na kusema mimi ni mtume? Kwa kitu gani ambacho unavumilia ambacho Yesu alikuwa anavumilia? Unataka kwa hajaniheshimu, hajaniheshimu, hajaniheshimu. Mitume naongea na nyinyi. Visingizio vimekuwa vingi, vitendo vyenu katika mwili wa Kristo vimekuwa havipendezi, na sasa kazi, muda umeisha. Kazi inatakiwa imeshaanza. Movement ya sasa hivi inatakiwa imeshaanza. Maapostles siwaoni. Kama mjasimama kama mjasimama nafasi yenu kama mitume. Mitume sio jina. Characteristics za mitume. Mnachelewesha. Mnachelewesha. Rudini kwenye nafasi zenu. Kila moja moja, kama hujui task, kila moja moja muulize Mungu task yake. Na wengine sio kwamba mjui, mnajua. Lakini yani mnafaulisha, yani hivi ni mna postponed. Ngoje kwanza. Ngoje kwanza. Mbona kuna hichi? Mbona yule alinifanyia hichi? Alinifanyia hichi. Yaani apostle yuko anasema alinifanyia hivi, alinifanyia hivi.
Unakaa unalia, walinifanyia hivi jamani, afu unaandika, naomba ufute hilo jina la aposto. Yani lifute kwanza, yani lirejeshe pale wakati ukishafika. Yani naomba nisisikie kabisa, nisisikie. Nisaidie Baba Mungu na mimi kwa kweli. Yani Mungu atusaidie kwa kweli. Hatusaidie sote, ikiwemo na mimi pia. Lakini hili neno nimeambiwa nilifikishe. Bwana Yesu tusaidie. Nisaidie na mimi pia. Kwa hiyo pia mitume, tumeona hapa ni wanaanza movement, yani wana hiyo kitu wamepewa kwenye hiyo eneo. Kama Mungu akitaka kuanzisha kitu, mitume. Kwa sababu hawa pia kitu kingine ambacho nawaambia characteristics ya mitume ni guardians of the gospel, yani ni walezi wa Injili. Hawatoki mbali na Injili. Lakini sasa hivi utakuta maaposto wanaanza kusema, wewe mchungaji nani, pua yako imekaa kushoto. Wewe mchungaji nani, sio nini, nywele yako. He. Jamani, jamani, jamani. He. Ha. Injili unaiweka wapi? Naomba haraka sana mitume warejee kwenye nafasi. Yani haraka sana, haraka sana, haraka sana. Mitume rejeni kwenye nafasi. Kazi ipigwe, muda umeisha, mwisho umefika. Paulo anasema hapa, maana nadhani kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwishoni. Yani mwishoni ndo huu mida wa mitume, yani ndo huu. Kingine nimekiongelea hapo nikamwambia kwamba ni walezi wa Injili. Hawa wana uwezo wa kulea, wana uwezo wa kuendesha, wa kuongoza, kwamba fanya hichi, fanya hivi katika Injili, kwenye eneo la Injili. Tunaenda hivi, maana hawa watu wameonekana kama hawa watu wanasemekana kama witness, mashahidi. Hawamjui position mlizonazo. Mnang'ania tu hizi zote hizi jamani, ni hayo yote ni kusulubiwa namna ndo ilivyo. Unafikiri mitume tu ni suti, ni suti, ni suti. Hata kama nimevaa pamoja, sisemi kwamba ndo msivae suti, hapana. Na maanishi yani namna halisi ilivyo ya mitume. Kwa hiyo hawa wanafundisha, wana uwezo wa kuwafundisha wengine kuhusiana na mambo ya Injili, kuelekeza watu wengine na mambo ya Injili, kulea. Wanalea Injili ya Kristo ndani ya Tanzania, ndani ya East Africa, ndani ya mwili wa Kristo kwa ujumla, ndani ya kanisa mahali pamoja. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 tunaona Paulo anavyomwamuru Timotheo au anavyomuelekeza Timotheo namna ya kufanya kama yeye alivyofanya. Maaposto. Lakini sasa hivi wanaona injili inaenda kushoto, wanakaa kimya. Wanakaa tu, Bwana we. Yani unabaki tu kusema kwenye vijiwe, unakaa kwenye kijiwe sasa hivi aposto. Unawasema kwenye kijiwe, ai jamani, yani sasa hivi, jamani, imeenda sasa hivi injili inaenda na ufanyi chochote. Mimi sijui kwa nini naongea hivi jamani. Sijui, yani mimi toka nimesema kwamba naanza kusema ujumbe wa mitume, hata ujumbe ambao nilikuwa nataka niseme kabla sijasema.
Toka nimeanza.
Yani nimeona tu movement imekuja hivyo. Naomba mpokee hilo neno kama ujumbe kutoka kwa Mungu na uchukulie serious kabisa, kwa sababu si kwa bahati mbaya unasikia. Kama sio wako unalichukua unaenda kulipeleka katika sehemu husika. Iwe sio mitume wewe au sio nani, lichukue lipeleke sehemu husika. Ila kama wewe ni mtume basi limefika.
Umeona anavyomuongoza. Lakini sasa hivi mitume wanaona kabisa injili inaenda kushoto kulia, ni kanisa mahali pamoja. Je, ni mwili wa Kristo kwa ujumla katika nchi, katika bara au nini? Sehemu ambao wana uwezo kufikia kwa sababu wamewekewa mipaka fulani. Wananyamaza kimya. Unaenda kusemea sijui ndani ndani huko. Na hauombi wala hautiwi mzigo wala hauguswi wala uwe na njaa. Yani wewe umeganda tu. Haya ndo maumivu anayapata baba. Anayapata maumivu ya namna hii. Anasema sasa nini sasa? Nimewaweka nyinyi vipi? Jesus help us. Guardians of the gospel, spiritual fathers, hao wanaanzisha movement. They suffer for Jesus. Wanateseka kwa ajili ya Kristo, lakini pia wanatumwa na Yesu. Lakini sasa hivi kiburi kimekuwa kingi kingi jamani, na yani na kingi. Na nimeambiwa niseme hivyo, kimekuwa kingi. Lakini pia sababu nimeona excuses. Yani hichi nimekiona. Nimeona excuse nyingi, sababu nyingi, kuahirisha kwingi kwa sababu ya vitu ambavyo wanasema nimeona hii, mbona hii, mbona hii. Wewe leo unalia eti wameniambia maneno mabaya. Jamani, unakabisa maneno mabaya mimi. Sifanye tena kazi ya Mungu, siendi tena pale. Afu unasema wewe ni mtume. Kweli unaweza kujifananisha na Paulo? Hey. Kweli unaweza kujifananisha na Petro? Kweli? Hatusemi mjifananishe, lakini kumbuka Guardians of the Gospel hawa pia wameonyesha guidance, wameonyesha mwelekeo wa injili namna ilivyo. Ndivyo na nyinyi mnatakiwa msimame kuonyesha mwelekeo wa injili unavyokuwa, namna injili inavyotakiwa, namna injili gospel inavyotakiwa iweje, isemejwe, iendeshwaje. Kinachokosewa mnasimama. Mungu ameweka misingi kwenu. Ameweka misingi kwenu, anajua mnao uwezo, lakini mmelala visingizio. Siku ya leo naomba tuingie kwenye toba. Yaani saa hii ninavyoongea tunaingia kwenye toba. Ewe mtume, tubu mrejee, tubu mrejee baba yako wa mbinguni. Utayari, vaa utayari. Vaa utayari kuanzia sasa. Time is ticking. Saa, yani muda unaenda. Vaa utayari. Naambiwa vaa utayari. Yani baada ya toba vaa utayari. Maana instructions, maelekezo yanaanza kuanzia sahihi unavyonisikia. Yani toka nilipokuwa naongea hapa mlikuwa bado mnaendelea kupewa maelekezo mengine. Muda umeisha. Muda umeisha. Lepradoske beregia. Tubu sasa. Mwambie Baba nisamehe. Ni kweli kuna mahali kweli nimetoa visingizio sana. Kuna mahali kweli nilitoka ambao ilikuwa ni eneo langu. Ni eneo ambalo umenitia nikatoka kwa sababu walinifanyia hichi na hichi na hichi, visingizio ambavyo kiukweli yani wewe mwenyewe mtume unajua sitakiwi kufanya hivyo. Wala sikutakiwa niwe hivi. Rudi, sisi ni wanadamu. Tunapungukiwa na utukufu wa Mungu, tunakosea. Mrejee Baba, hujachelewa. Hujachelewa. Mwambie Baba, naomba unisamehe. Natubu, naomba unisamehe.
Ulinituma, sijafanya. Haya, ongea na Baba sahihi. Mwambie Baba, naomba unisamehe. Nisamehe. Ulinituma nifanye 1 2 3. Ulinituma, ni kweli umenituma, lakini sijaenda, sijatekeleza, sijafanya. Naomba unisamehe. Nimekuwa na visingizio vingi. Naomba unirehemu Baba. Kuna mahali nilikataa kuteseka kwa ajili ya Kristo, kusulubiwa kwa ajili ya Kristo. Kuna mahali niliogopa, kuna mahali nilishindwa, kuna mahali nilikuwa na visingizio vingi. Baba, naomba unisamehe. Naomba unitie nguvu. Naomba unirejeshe tena kwenye nafasi. Naomba unirejeshe tena kwenye nafasi. Nitaenda. Nisamehe kwa kutokutii kwangu. Nioshe kwa damu ya mwanakondoo, nisafishe kwa damu ya mwanakondoo hii dhambi ya kutokutii. Dhambi ya kutokutii. Nimefanya makosa Baba, nimegundua nimefanya makosa, naomba unisamehe. Ongea na Baba sahihi. Mwambie navaa utayari kuanzia leo. Navaa utayari kuanzia leo kwenda kuifanya kazi. Navaa utayari kuanzia leo kwenda kutekeleza. Navaa utayari kuanzia leo. Perabakoska paliataya. Lepranose delikashataya. Mwambie Baba, niko tayari. Baba turehemu. Baba turehemu. Baba turehemu. Nyosha mkono wako. Utuguse tena. Utupeleke tena. Tupe nguvu tena. Nyosha mkono wako. Turejeshe tena kwenye nafasi. Tunaomba toba, tunaomba uturehemu siku ya leo. Ni kweli kuna mahali tumekuwa kaidi, kuna mahali hatukutii, kuna mahali tulikuwa tuna mambo mengi, tulikuwa tuna vitu vingi vingi, tuna mwelekeo mingi. Baba, tunaomba rehema, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu siku ya leo. Leprados kebelegia shataya bagadea. Itaje kabisa dhambi, itaje, itaje, itaje hiyo dhambi. Ombe Baba, ni 1 2 3, nilifanya 1 2 3, lakini uliniambia 1 2 3, naomba unisamehe. Usifunikie funikie kwa ujumla jumla, yani ifanya kabisa Baba, hii dhambi ya kutokutii sikutii hapa, nikaangalia 1 2 3, naomba unirehemu. Sema, kuwa wazi. Mwambie Baba, uliniambia niende sehemu fulani, nianze injili pale, au nifanye kitu chako, au niseme kitu fulani. Sikusema, sikufanya, sikuenda. Ambie Baba nisamehe. Mwambie, ongea naye. Shataya bagada basi yotoya. Sataya baba babaya. Oh Jesus. Rehema ipo hapa siku ya leo. Rehema ya Baba ipo hapa nasi siku ya leo. Na neema yake ipo. Yupo tayari kurejesha watu. Yupo tayari kurejesha watoto wake, watu watumishi wake kwenye nafasi. Yupo tayari. Ni utayari wako tu. Ni ukiri wako tu. Hujui namna gani Mungu atakavyokuwezesha. You don't know, hujui njia za Mungu hazichunguziki. Usijijudge kwa njia ya kibinadamu. You don't know. Anahitaji utayari tu wako. Yaani anahitaji vessels sahihi. The vessels ambazo nataka tutumie.
Apostles, lakini ndo hivyo. Sasa yupo tayari kuwapeleka, yupo tayari kuwawezesha kwa namna yoyote ile. Lakini kila mtu anabisika, mioyo imeinama. Sasa sijui. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako siku ya leo na neema yako uliotuachilia siku ya leo. Asante kwa urejesho wa nafasi. Viti vilikuwa viko empty, sasa vimejaa. Asante kwa watumishi wako, maana wana utayari kwa ajili yako tena. Wana utayari kuenda kutimiza kama vile ambavyo Baba unaotuma waende wakafanya. Umewaweka kama mitume ndani ya mwili wa Kristo. Umeweka msingi wako kwao. Baba, kuanzia leo anza nao Baba. Anza nao, watie nguvu, wawezeshe kupiga hatua tena siku ya leo Baba. Warejeshe kwenye nafasi zao. Tunakutukuza, tunakuinua kwa kuwa ni mwaminifu na hujawahi kutuacha. Asante kwa sababu hujawaacha mitume, pia hujawaacha manabii, hujawaacha pia walimu, wainjilisti, wachungaji, waimbaji, waombaji, washauri, na wengine wengi ambao Baba umewaweka ndani ya mwili wa Kristo. Wote kila mmoja mmoja akifanya kazi yake, tukiwa kila mmoja mmoja sehemu ya muhimu ndani ya mwili wa Kristo. Asante kwa kutukumbuka. Asante kwa kurejesha nafasi zetu na kuifanya kazi yako Bwana. Tukufu tunakupa wewe milele na milele. Tunakushukuru sana. Asante pia kwa uwepo wa malaika ambao walikuwa mahali hapa kutuhudumia Jehova siku ya leo. Tunakushukuru, tunakutupa utukufu. Asante pia kwa kunitumia mimi kama chombo. Umenitumia mimi na Baba. Litukuzwe jina lako lililo juu, ambao unatumia vyombo vidhaifu kama mimi kwa ajili ya utukufu wako. E Bwana, unavitumia viseme maneno yako. Baba, ninanyenyekea kwako nikisema asante kwa kunichagua, asante kwa kuniwezesha. Maana si mimi bali ni wewe na Roho Mtakatifu ambaye ananitia nguvu kufanya kazi yako. E Bwana, utukufu nakupa wewe milele na milele. Ninakushukuru na wote tuseme amen. Amen. Amina. Glory to God, glory to God. Mungu awabariki sana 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 kwa kuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii fupi. Mimi ni maombi yangu tu kwamba kuanzia leo iwe ni ndio. Yaani kuanzia leo iwe ni ndio. Hakuna hapana. Maana hichi kinachoanza hakilali, hakitakiwi kulala. Kinatakiwa kiende. Ndio wakati ambao mitume walizunguka kote kusema, kuhubiri Injili, kufanya kinachofanya. Wakamaliza. Alafu ikaja kitu kingine, season mpya, majira mengine. Sasa majira ya kuzunguka, majira ya kufanya yamefika. Na mimi nakaa hapa kama tarumbeta, kupiga hiyo tarumbeta. Sasa sijui kama mimi ni tarumbeta ya mwisho au ya kwanza, sijui. Lakini movement inakuja. Ma apostles, apostles, apostles movement. Yani hey. Yani sasa hivi sio muda wa kukaa. Sioni hivyo. Mimi sioni hivyo. Sioni kama ni muda wa kukaa, wa kulala, wa kung'ang'ana tu. Naona movement, yani naona yani maapostles, kama mtu kama wewe hujawahi kusafiri, yani jiandae. Jiandae. Mwaka 2026 nimeona maapostles hawalali. Yaani unaweza kuwa na masaa mawili matatu tu ya kulala. Nimeona maapostles 2026 hakuna kulala. Nimeona kama apostles hujawahi kusafiri sana.
Nimeona 2026 kusafiri sana kwa mitume. Yaani mitume 2026 mtasafiri sana. Mwaka 2026 wengine hampumziki. Kile kinachotakiwa kile ambacho Mungu anataka kianzishwe kitatimia. Yaani kitaanzishwa. Kitaanzishwa na kitatimia. Kwa hiyo usione ajabu kama vinaanzaanza hivi. Lakini mwakani kuanzia mwezi wa kwanza unaweza hata nyumbani kwako ukawa umekuja mara chache sana. Naongea na mitume, naongea na apostles. 2026 nyumbani utapasikia padogo, yani utapasikia mara chache sana. Nimeona movement nyingi sana ya apostles 2026 kutokana na ujumbe pia ambao Mungu ameongea na nyinyi. Naomba usikize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uelewe, uingie ndani. Kuna movement ambayo inatakiwa maapostles, nimeona wengi na nimetaja hapo characteristics chache. Kwa hiyo angalia, kuna task Mungu anataka kufanya na lazima itimie. Na pia nimeambiwa msianze kulia, apostles aanze kulia hapa, jamani, jamani sijaheshimiwa, tumeona kabisa hapa. Amenijibu vibaya. Nimeshaongea huko nyuma kwamba hamna hizo excuse. Oh, hawajaniheshimu bwana huyu, hajaniamkia, wamenijibu vibaya au wamenifanyia hivyo, wamenikalia kikao, sifanye kazi ya Mungu. Na Paulo atakucheka. Kwanza atakaye vitaka na Petro. Jamani, namsikia huyu mtume mwenzetu. Nimeshaongea huko muda mrefu. Naona sasa sifanye kazi ya Mungu, mimi nakaa sasa, si nini na nini. Nimeshaongea, tushaongea yote hayo, lakini mimi hapa nimegusia tu ili viingie ndani. Pia Mungu akubariki sana wewe uliyenisikiliza. Actually pia hii inaweza likaenda kwa watu wote, sio mitume peke yake, wote, hata manabii, waonaji wa nini. Yeah, lakini sana sana nimeambiwa ni waambie mitume kwa sababu wana kazi kubwa ya kufanya 2026 na kuendelea. Kazi kubwa, na kwa lazima wajipange, maana hawajakaa serious bado. Nimeambiwa ujumbe niwafikishie. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nawatakia siku njema. All in all, share, subscribe, share na mwenzako, comment, like. Yote inasaidia hii kupeleka injili kwenye maeneo mengine na kwenye mitandao mingine. I mean kwenye simu za watu wengine. So Mungu awabariki. Tuendelee kuombea nchi yetu, tusiache kuombea nchi yetu. Tuendelee kuombea mwili wa Kristo, kanisa kwa ujumla na wengine wote ambao Mungu ambao wamepata hitilafu yoyote, Mungu apate kuwafariji na kuwasaidia katika shida yao. Kwa hiyo ni hayo tu. Sidhani kama kuna kingine na tangazo lingine kwa ajili ya PhD. PhD tarehe imesogezwa, itatangazwa kama ikishatoka. Kutokana na situation ilivyokuwa. Kwa hiyo program hiyo ya unabii, uponyaji na ukombozi haitofanyika tarehe 12 tena, mbele kidogo. Kwa hiyo usikose, jisajili sasa hivi mapema. Kuna namba ambayo nilituma hapo, jisajili mapema. Jisajili mapema upate kuhudhuria haya mafunzo, sio ya kukosa. Maisha yako hayatakuwa the same. Mimi mwenyewe pia ni mmoja, mshuhudiaji mmoja, nimebadilika. Mungu alinibadilisha sana kupitia program hii. Utumishi wangu haukuwa kawaida. Vingi sana nijifunza, actually ni maarifa ndio atakao kufikisha wewe sehemu. Kwa hiyo ni hayo tu, namtukuza Mungu na muinua kwa kuwa ni mwaminifu na kwa namna alivyotuhudumia siku ya leo. Ni hayo tu, sidhani kama na mengi ya kuongea. Nadhani kama kuna kitu nasahau alafu sielewi kama nakisahau, nimesijakisahau. Okay, nakumbushwa ni jambo tu ambalo actually sisi wanafamilia tunataka tuende kwa ukubwa zaidi. Familia ya Wasia tunatamani tufanye vitu kwa ukubwa na kwa upana. Tuna studio lights, Tuna vitu vya sound ambavyo vimekaa vizuri, lakini kamera ndio inayotuangusha hapa tulipo. Tunatumia simu na hii simu huwa ina ishaga chaji. Natamani sana kuingia live kama tulivyokuwa tunafanya awali, tuwe tuna sessions za live ambazo ziko direct. Pia hata hapa napata ugumu kidogo, kwa sababu simu zetu hizi wengine hazikai na chaji kiasi hicho. Kwa hiyo kidogo katika hizi simu tunazotumia inakuwa changamoto kidogo namna ya kuendesha vitu, lakini tunatamani sana kwenda kwa ukubwa kwa sababu studio lights tunazo, mitambo ya nini, sauti tu ipo vizuri, lakini tunakwama kwenye eneo la kamera.
Kwa hiyo.
So niseme ni kama wito, natoa tu wito kwa wawekezaji ambao wanataka kuwekeza katika hilo eneo, labda wengine supporters wanataka kusupport huduma lakini hawajui support nini. Umeona, mwingine anajiuliza sasa hapo hatujui tufanyeje. Kwa hiyo uhitaji wetu kwa sasa ni katika hilo eneo kamera ambayo itatuwezesha sisi kuingia live, na pia na miambari, yes, kwa sababu kuanzia leo tunataka tuwe kuanzia muda huo tunataka tuwe tumesimama. Space ipo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, ni hilo tu ambalo ni nadhani ndo nikawa na sisitizo sasa hivi kuliongelea. Kwa hiyo yeah, ni hayo tu. Kama utataka mawasiliano zaidi, una namba hapo chini uweze kupata maelekezo na mawasiliano zaidi katika hayo maeneo. Mungu awabariki sana na watakia siku njema na Mungu awalinde. Amen.
Hallelujah. God is a spirit, and they that worship him must worship.